Sisi kwa kauli moja tumekuja kufanya ile tunaita mid-term review. Wananchi hawa wamekuja kutuuliza ni nini kimefanyika kutoka 2022 hadi 2025, na wanataka tuwaeleze plani yetu ya 2025 hadi 2027. Hapa Kisii tunasema hatutaki siasa ya kutenganishwa, tunataka siasa kwanza ya maendeleo. Tunajua kwamba kura ni 2027. Saa hii tunatambua kiongozi mmoja anaitwa William Samoei Ruto. Iko sawa? Iko sawa? Na hawa wananchi wanataka kabisa waambie Rais Ruto ya kwamba Kisii inamtambua kama rais na Kisii pia inahitaji maendeleo yake kama rais. Wananchi wa hapa Nyamira wanaambia yule mkabila mmoja ya kwamba hapa Kisii hatutaki ukabila. Jamii ya Mkisii iko kila mahali Kenya mzima. Tuko Eldoret, tuko Kisumu, tunafanya biashara Kisumu, tunafanya biashara Homa Bay, tunafanya Nakuru. Mkituletea siasa ya kutenganisha Wakisii na jamii ingine, watu wetu ambao wanaishi Eldoret mnataka waishi aje? Watu wetu wanaishi Kericho waishi aje? Watu wetu wanaishi Kisumu waishi aje? Sisi tunaambia wewe mkabila ushindwe, ashindwe asishindwe, ashindwe asishindwe. Because you can't be talking just about your community peke yake, ya kwamba sisi wengine si wa Kenya. Ati unasema kura zetu sijui sijui, unaweka vidole namna hii, kwenda na namna hii, kwenda kabisa. Wewe unakuja kututishia hapa sijui maneno ya William Ruto. Wewe ulishindwa kuconvince wabunge wakupigie kura, hata wa kura tano hukupata. Utakuja kuconvince nani hapa sijui wananchi milioni 50 na kuzunguka tu hivi, na unakuja kututishia tishia ukiwa huko ng'ambo mbali. Si ukuja hapa Kisii ujaribu kututishia ukiwa hapa, kwenda kabisa. Mnamwambia kwenda asikwende? Akwenda asikwende? Hebu nione mikono ya William Samoei Ruto hapa, nione mikono ya William Samoei Ruto. Nyinyi wote mnasema William Samoei Ruto akuje hapa. Ndio nataka watu wa TV wasikie, ndio wajue wananchi wa Kisii wanataka William Ruto, si ndio? Mnataka William Ruto akuje hapa, akuje Nyamira.